Kulingana na hii life man.
Eh.
Unaona kulingana na hii life.
Eh.
Eh bana, hii life imekuwa ngumu.
Eh. Unasema life kwa ngumu, umejua mimi na hadi sasa angalia tu hata kiatu nimevaa unasema we angalia venye umevaa unaniambia venye bana umekaa bana, mimi angalia venye nakaa bana.
Ah, zi bana, hii nguo ya mtumba. Ah, zi walai si life bana. Mi itabidi atafuta njia nyingine walai.
Wacha niko huko na kaplani kengine hapa hivi.
Eh, hebu nieleze.
Tukitaka tuomoke tunaweza fanya kwa aje?
Eh, bana mi naona tu man, unaona nini? Kuna boss mwingine nasikia aka anasaidia watu kupata mali bana.
Ah?
Eh, walai sasa sijui si tuende tumuone au.
Boss.
Eh.
Kwani kwake ni wapi?
Ah, ni hapa tunateremka tu hapa chini kiasi.
Sio mbali.
Ah, si mbali walai.
Sawa basi twende.
Sawa sawa.
Si tunaweza ishia huko.
Eh, sawa, twende nikupeleke.
Sawa.
Umefika mahali pembeni nilikuwa nakueleza au?
Ni hapa hivi.
Ah, si hapa, ni hapa. Ah, Eh, man tena Eh, unamjua kumbe?
Hapa. Kwa huyu jamaa. Ah, namjua.
Ah, hebu gonga tuone.
Sio ndo unamjua sasa.
Ah, stress umesema unamjua.
Wenyewe wayupo.
Habari yenu vijana.
Ai bana, unalala aje kwa kazi?
Ah, ni venye nilikuwa na usingizi kidogo hapa, nilikuwa nasinzia kidogo. Mnasemaje vijana?
Tunataka kuona huyu bosi wako, sijui ako ama ametoka.
Bosi yupo.
Ah, sasa sijui unaweza muita au ako busy.
Ama tunaweza ingia ndani.
Azi, hapa mruhusiwi kuingia lakini bosi yupo. Acha nikamuone.
Sawa.
Mkamsubiri hapo.
Tena unatufungia geti baba.
Sawa sawa.
Ah, hapa mtu haruhusiwi kuingia.
Sawa, haina
Anakuja hapo nje tafadhali.
Sawa.
Haya.
Wenyewe anakaa choo, anafunga geti.
Ba, huyu yani hata kaa ni kutafuta mali ndugu. Ai.
Akuji bana. Eh.
Bosi mwenyewe ndio yeye anakuja, mkamsubiri kidogo.
Sawa sawa.
Tuingie ndani.
Ah, na tulikuwa tumekatazwa ati hapa paruhusiwi.
Sawa, tuingie. Habari.
Salama kabisa.
Ah, ni aje boss?
Ah, karibuni kaka, vipi?
Uko poa poa.
Kwema?
Eh.
Aha, mlikuwa unasemaje?
Unaona boss, sisi kulingana na venye maisha yanatupeleka huku nje, unaona maisha ni magumu walai boss.
Eh, tunapambana sana.
Ndio maisha magumu, lakini kaka zangu labda umefungua mishipi sana. Juu nikisema umefungua mishipi sana sijui kama mnanielewa.
Ah, tukuelewi.
Sasa kufungua mishipi ya kufunga nguo ama ya kufanya aje?
Sijamaanishi hivyo.
Eh.
Yaani ni kumaanisha ni mshipi umefungua unatumia pale ambayo istahiliki, ndio maana hela za kwako zinaenda nyingi sana.
Oh.
Ukitaka kufanikiwa kimaisha, funga mshipi kwanza na ufocus.
Ah, boss unaona man? Nimekuja kuulizia hii utajiri ulitoa wapi mali yako yenye tunaona unakimbilia kwa magari mazuri, una nyumba nzuri, una wanawake wazuri. Sasa tumekuja kuulizia umetoa wapi mali ili pia sisi tukaweze kupata mali kama hiyo yako.
Oh, hiyo maisha yenyu pia mimi nimepitia. Hadi pia nimefika hapa unajua nimehangaika sana. Kitu ya kwanza nilifunga mshipi, nikakuwa
Kufunga mshipi ya nguo ama
kufunga mshipi, yani wale usiku napenda wanawake sana. Maana ukipenda wanawake uweze timiza. Na kazi nilikuwa nafanya usiku na mchana. Mimi wala sijasoma, sina elimu kabisa.
Hey.
Ya, sina elimu lakini kazi yenye namiliki sasa hivi unajua wengi wanasema hii mali ninayo hapa, mkiona viwanja, mkiona rentals na chukua pesa za rentals hapa. Hizo zote ni mali zangu namiliki. Na wala kusema kweli sina elimu. Unajua kwa nini? Usiku nilikuwa na ngoja milango za watu.
Eh, ulikuwa chuma.
Nilikuwa chuma kazi ya usiku.
Soja, soja.
Nilikuwa soja. After mwisho wa mwezi nilikuwa nalipwa kama shilingi 1000, lakini naona kwa sasa kakaangu. Na nyinyi mnapata hela kidogo ndio mnaweka pale ambayo istahiliki. Kitu nawaambia mkitaka kufanikiwa kuwa kama mimi. Kitu ya kwanza mali kakaangu sikuwa nalala. Usiku wote nilikuwa na kesha.
Eh.
Hadi kwa sasa hivi naona nakula maisha ya starehe. Ukiniona hivi sura ndio mbaya tu lakini sauti ni ya hela bro. Ama unaonaje?
Sasa boss, unaona mimi nilikuwa naona ni kama muda unatuacha sasa, nilikuwa nasema tu hivi katuacha tu hata tukachai tu Kiasi tu yenye tunaweza enda tukaanze huku nje.
Hata kakitu tu, kiasi tu.
Ah, mna shida, mtarudi hapa hivi. Mkikuja mimi nitawashughulikia.
Ni sawa boss.
Kitu saa ngapi hapa?
Mkiingia kitu saa 11 hela zangu itakuwa imeingia. Unajua mimi ni mtu wa cheki.
Sawa sawa boss.
Ukifika nitawapeleka vizuri, hata biashara mtazipata.
Sawa sawa boss.
Ah, Mr. Pedo. Pedo kaje? Pedo bana, kuja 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 sasa, fungua gate. Fungua gate wageni wangu waondoke. Ah, pamoja.
Money Productions.
Kwa heri ya kuonana ndugu zangu. Ndugu zangu.
Wewe Pedro, ni aje?
Yes boss.
Umeshindaje?
Mimi niko salama.
Umeona kuna wageni wameniingilia usiku wa leo, sikuwa na ripoti yao. Unawafahamu?
Hao wageni siwafahamu, lakini vijana tu wa humu mtaa, so sijui walikuwa na lengo gani kwa.
Ufahamu maeneo ambao wanatoka?
Siwafahamu, lakini huwanga naona kwa huu mtaa wetu ni vijana wazuri, lakini.
Ndio wamekuja hapa wakasema nahitaji kufanikiwa, wala wanaona mimi nimefanikiwa sana. Nikashangaa sana, wanajuaje mimi tajiri?
Sasa mimi siwezi jua, labda kama majirani, labda wamewafahamisha jinsi ulivyopata utajiri wako. So na wewe wanakutambua wewe ndio bosi hapa mtaani na wajui jinsi ulivyopata huu utajiri.
Asante sana mwanangu. Ukuwe makini sana kwa kazi yako. Watu wakikuja kuingia, Uangalie venye wanaingia, kila mtu usimuingize tu, sawa?
Ah, boss. Boss, mimi niko sawa kwa kazi. Sawa.
Hey, wewe boss bana.
Hey, wala ametupea mashauri mazuri baba.
Hey, kaka mwenye shati nyeupe kama ya maiti. Njoo kwanza kiasi.
Nini?
Muda mrefu sana tujakutana, kwani mlikuwa mmepotelea wapi?
Banana. Banana.
Kaka. Sana sana. Hivi habari ya mtokako huko hivi?
Kwani wewe umejua tunatoka wapi?
Ah, si ninyi kawaida kwa mnarokota kwenye mapipa vyakula mkila.
Sasa
mmebakisha mengine ama yameisha?
Sasa umeamua utangaze tu mbele ya watu.
Watu sisi tunaokota mapipa.
Hakuna mtu ambaye amesikia we kaka. Alafu uko ukisugua mdomo.
Kwanza wewe unaenda wapi?
Ah, mimi nilikuwa naondoka naenda kule kwa bosi huo. Anaitwa bosi. Bosi nani huyu? Huyu MC, bosi huyu wenye anaendesha magari makubwa makubwa huyu.
Bosi mchao huyo.
Bosi Jackson huyu.
Oh, Jackson huyu.
Jackson.
Oh, huyo mwenye ako na manyumba mazuri mazuri pale.
Anderson huyo.
Oh, ah.
Yaani nimesikia anapatia vijana mawaidha kwa tajiri. Nilikuwa nataka pia niomoke niwe tajiri, nimwagie watu maji kwenye barabara.
Anapea watu nini?
Haujasikia venye amesema?
Amesema nini?
Ati anapea watu mawaidha wanakuwa matajiri. Sasa ati pia yeye anataka ati ndio penye anaenda ati pia yeye apewe mawaidha apewe tajiri.
Fanya hivi. Huyu jamaa tumconvince asiende huko pia atakuwa tajiri kutuliko.
Eh, ni ukweli, ni ukweli.
Unaona nini? Tufanye hivi.
Eh. Haya.
Hayuko.
Ameenda mikutano.
Alafu akose kwenda huko. Unajua atakuwa tajiri kutuliko.
Bwana,
Moja ametupea ushauri tukue utajiri tena
Na wewe unataka tuende tena pia sisi tumwambie.
Ulikuwa unasema tunaenda wapi?
Naenda kwenye bosi MC Anderson, kunaenda kwa Anderson anipatie mawaidha we kaka.
Eh, unaona nini?
Unaenda kwa huyo boss. Huyo boss tunatoka huko hata pia sisi atupe ushauri lakini hayuko.
Ametoka ameenda zile mikutano zake huko mbali.
Amesema Atarudi mwezi ujao.
Kaka. Wakata masiara bana. Mimi naenda kwenye Anderson kula.
Sasa tunakwambia yuko, unataka tukueleza aje?
Angalia.
Awe asiwepo, naenda na kama mmoja.
Wachana na wewe, wachana wewe.
Tuachana wewe.
Kaka mwenye mzuri kama kuja. Ana fanya tena.
I don't want peace. I want problems always.
Umetoka venye amesema huko. Hadi huku hivi. We kaka. Vipi unajua kazi yako nagonga geti muda mrefu aufungui.
Kuna kazi bosi alikuwa ameniachia ndo nilikuwa namalizia kidogo.
Bila kupotea hapa ndo kwa MC Anderson ama ni wapi?
Eh, ni hapa.
Hapa ndo kwa Anderson.
Eh, kwa yule bosi wangu.
Alafu Unajua mimi na yeye tumefanya kazi muda mrefu sana. Hivi amekuachia pesa kiasi ya matumizi nisaidie kwanza niondoke kama vipi?
Labda nimuite Eh, yupo.
Ah, yupo. Basi muite kiasi, mwambie bosi wake anataka kuongea naye.
Sawa.
Usimwambie bosi wake, mwambie kuna mgeni anataka kuongea naye kiasi.
Ah, haina mambo.
Sawa.
Wacha nikamuone.
Haina neno. Unani
Habari ya mkuu wangu.
Ah, salama sana.
Kuna mtu huku ako getini huku alikuwa anahitaji kuona, so sijui kama unaweza onana na yeye ama.
Mwambie aingie tu.
Ah, haina mambo, acha nikamwambia akaingie.
Fresh mwanangu.
Haya.
Kwani wewe ufungue geti? Nasema fungua.
Wewe nimefika. Ai, na uko na maziara baba.
Kwanza umekawia huko sana kivipi? Njoo kwanza.
Umekuja ugenini tena wewe Bosi yupo.
Bosi yupo ama hayupo? Sipendi masiara kaka, umesikia? Haya mama, si nataka kuongea na bosi, niko na masafari mengi nataka Sema nini?
Amesema uingie ndani. Hebu njoo ndani ukamuone.
Yupo wapi? Kwani bosi yupo wapi?
Bosi ndio huyu hapo.
Ah, yupo upande wa kulia.
Eh, yupo hapo.
Bosi, bosi mwenye mandevu.
Yeah, wasemaje?
Mzito mwenyewe mwenye mandevu. Vipi?
Kwema, mimi niko salama kabisa.
Sura kama nyani mkongwe.
Yeah, mwanangu wasemaje?
Mimi nipo tu fresh, labda wewe.
Mimi niko salama kabisa. Nimeshukuru sana kukuona hapo. Ulikuwa unataka kusaidiaje?
Kuna vijana wengine wameniambia tu hayupo. Nikasema bosi yupo.
Mimi nipo.
Wanasema timu kubwa amesafiri.
Mimi nimekuwepo. Nani amekuambia sipo?
Na vijana wenye hao machokora wenye mtaa ambao wanaokota vyakula kwenye mapipa wakila.
Wafanyakazi wangu unaitwa chokora ama vipi?
Bosi, hao machokora. Sasa bosi, hii mguu ambao umeiona, hii mguu ilikuwa inakuja hapa kwako.
Ah, bana. Eh, ilikuwa unasemaje?
Ilikuwa na tatizo. Alafu mbona maskini anataka kusikiza mambo ya watu wakubwa?
Ah, si maskini. Ungeona amesimama hapa hivi. Yeye ni mzito hapa.
Mzito kivipi? Yaani hapo ukisema mzito unamaanisha nini hapo?
Yaani nisemaje ndio nielewe Kiswahili sanifu mwanangu. Najaribu kumaanisha hivi, huyu ningekuwa hapo ni mlinzi wangu wa kutosha.
Huyu mlinzi.
Huyu ni mlinzi kabisa.
Mlinzi mweusi.
Si mlinzi mweusi mwanangu.
Ngozi nyeusi unadhani amepaka rangi ya viatu.
Kwa ufupi, la msingi kitu gani kimekuleta?
Bosi, mimi nimekuja hapo nipatie mawaidha.
Hebu wewe kaka, ngoja kwanza nikaambie bosi yangu. Bosi, acha niende nikamalizie shughuli ambayo umenipatia alafu niko narudi.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Na kanaongea kwa watu. Ngozi nyeusi.
Mwanangu. Mwanangu, ulikuwa unasemaje kwa ufupi?
Mimi kitu ambacho imenileta hapa hivi bosi ni kitu moja hivi.
Gani hiyo?
Mimi nilikuwa naomba nipatie mawaidha. Ili pia nione jinsi gani nitakuwa tajiri kawe. Maana watu umesombea watu na wewe maji mtaa bana. Ghafla bin vuu umekuwa tajiri.
Kwa ufupi, umejiuliza kwa nini ndege haifanyi kazi lakini napata mtaji?
Ndege.
Yeah, maana ndege ikifanya kazi hata siku moja lakini napata mtaji.
Sijajiuliza, lakini ndege vitu vya upuzi zinaishi tu hata hazina makwao.
Ya upuzi, lakini haifanyi kazi lakini napata mtaji.
Lakini
Siku zote mwanangu, ungekuja taratibu. Kitu ya kwanza nimeona una hekima. Ungekuja unasalimia kwa hekima, umekuja hapa wafanyakazi yangu na watusi wanaokota makopa. Ni waendawazimu. Mimi niweze kupatia msaada.
Usinipe yani mimi msaada. Yaani mimi nakusaidia uache kukaa na wende. Unajua wewe ni mtu mkubwa hivi ukae na watu wenye kiwango cha chini.
Hapana. Hapana.
Kaa na watu.
Usidharau ule mwandogo ukaona umefika.
Mimi huwezi nipa msaada.
Msaada ningekupa lakini umekuja maeneo mabaya. Unaita wafanyakazi wangu wale
Basi basi, tosha tosha. Mwenyewe ni mandevu anani
Do you know how to read?
Yeah, I do.
Well, read this.
Take off your clothes.
Well, if you say so.
No thanks. Please.